Kama wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
wewe, hakuna Mungu kama Yesu,
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Yesu Oh, hakuna Mungu kama wewe, Bwana Yesu,
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama
Yesu, Bwana Yesu, Bwana
hakuna Mungu kama
wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna kama wewe.
Bwana Yesu, unaweza mambo yote Bwana,
Mungu kama wewe.
Unaweza Bwana,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza
Bwana Yesu, Bwana, Bwana Yesu,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza
Yesu, Bwana, unaweza Yesu,
unaweza, unaweza
Bwana, Bwana Yesu,
unaweza, unaweza Bwana,
Bwana Yesu,
unaweza, unaweza Bwana,
Bwana, wewe tu
unaweza, unaweza,
unaweza Bwana,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza
siku zote Bwana, Bwana Yesu, Bwana,
unaweza Bwana,
Bwana,
unaweza, unaweza Bwana,
maishani mwetu ni wewe tu Yesu peke yake
unaweza Bwana,
Bwana,
unaweza, unaweza
Bwana Yesu,
unaweza, unaweza Bwana,
Bwana, Bwana,
unaweza, unaweza Bwana,
Bwana Yesu, wewe peke yako
unaweza Bwana,
Bwana,
unaweza, unaweza
huyu Yesu anaweza siku zote,
anaweza,
peke yake anaweza.
Anaweza, anaweza Bwana,
Bwana, Bwana
anaweza, anaweza Bwana, anaweza, unaweza Bwana.
Yesu, Inua mikono zako, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa ajili ya neema na kibali. Fadhili zake zinadumu hata milele. Nguvu zake ndani yetu ni halisi. Roho wa Mungu ndani yetu ni halisi. Tunatembea katika uwepo wake, tunatembea katika nguvu zake. Yes, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana wa mabwana. Ni Baba yetu aliye hai, ni Aliyeketishwa ndani yetu. Tunajivunia kuwa na Baba aliye mtakatifu anayeweza mambo yote. Ni yeye pekee. Katika Kristo Baba ametenda. Katika Kristo ametuosha, ametutakasa siku zote. Tunatembea katika uwepo wake na nguvu zake. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mwadhimishe Bwana. Hakika anaweza, hakika anastahili. Ni Mungu wa pekee, ni kimbilio tosha, ni msaada wetu, ni ushindi wetu. Yeye ndiye kila kitu tunachohitaji Bwana katika maisha yetu. Yes. Oh my God. Oh my Jesus. Oh my God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Baba, katika jina la Yesu, umetukuzwa na umeinuliwa. Asante kwa ajili ya usiku huu. Mapenzi yako yanakuwa halisi katika maisha yetu. Tunajiona katika neno lako na tunakuona wewe jinsi ulivyo Bwana. Tunashangilia uwepo wako na ukuu wako. Tunashangilia kazi yako njema, kazi uliyoifanya kwa ajili yetu, kazi ambayo imetupa uzima wa milele, kazi ambayo imetukirimia mambo makuu, mambo yapasao wokovu. Tunashangilia nguvu zako Bwana katikati yetu. Tunashangilia utendaji wa Bwana. Tunashangilia kibali chake. Siku zote anapaki baba yetu na sisi tunapaki wana wake. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory! Glory to Jesus. Tutafakari umbali Bwana amekutoa na amekuleta. Ni mkono wa Bwana. Haleluya. Amekubeba. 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 Amekubeba siku zote. Na hakuna siku Bwana ameshawahi kukuacha. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Bwana hajawahi kukuacha. Kama vile baba ama mzazi asivyoweza kuacha mtoto wake aliyemzaa, hivyo ndivyo baba yetu aliye hai hawezi akatuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio miliki yake. Sisi ndio kazi ya mikono yake. Haleluya. Tumemilikiwa na Bwana. Haleluya. Glory to God. Glory to Jesus. Baba ametumiliki. Sisi ni mali yake. Glory to God. Kuna wengine wanangojea wafe mwilini ili waketishwe pamoja naye. Lakini maandiko yanasema tulifufuliwa pamoja naye. Kama tulifufuliwa pamoja naye, manake tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, tunahesabiwa haki pamoja naye. Haleluya. Sasa zaidi ya yote tunatambulishwa pamoja na Baba yetu. Halipo Kristo, hapo ndipo na sisi tupo. Ukinitaka nitafute penye Kristo yuko. Haleluya. Tumeketishwa pamoja na Baba. Waefeso 2:6 anasema tumeketishwa katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo. Haleluya. Tumefikiria mlima Sayuni. Hatuna safari ya kwenda mbinguni. Tayari tumezaliwa mbinguni. Tumefikiria mlima Sayuni. Haleluya. Jeshi la Bwana. Haleluya. Tuko pamoja na watakatifu wa Bwana. Penye Ibrahimu wako, hapo ndipo na sisi tuko. Haleluya. Glory to God. Kumtumikia Bwana ndio safari, lakini habari za wokovu hamna safari. Nikuulize swali, wale wazazi mlioko hapa, watoto wenu mlipowazaa walikuwa kwenye safari ndio wazaliwe? Ilikuweko siku moja baada ya miezi kadhaa akazaliwa, na akawa hana historia ya nyuma, akaanza historia yake hapo. So hakuwa na safari ya kuja duniani, lakini alizaliwa duniani. Haleluya! Na sisi vile vile hatuna safari ya kwenda mbinguni, Inasema wenyeji wetu ni mbinguni. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Haleluya. Tuko duniani at the same time tuko mbinguni. Haleluya. Yesu ameketishwa ndani yetu. Biblia inasema hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hamjui kwamba Yesu anakaa ndani yenu. Kama hujui, jua leo. Hatupapasi papasi. Anakaa ndani yetu na ni milele. Mtu atakuuliza, kwani unamaanisha Yesu alirudi? Na mimi nataka nikuulize, kuna siku Yesu alikufa? Kuna siku Yesu alikufa? Alipokufa alionekana? Angetafutwa angeonekana kweli? Alikufa manake alienda. Alifufuka akaonekana. Unangojea arudi tena? Alipoonekana akiwa kwenye mwili wa utukufu, wakati alitoweka kwenye macho ya wanafunzi baada ya siku 40, aliketishwa ndani yetu. Hakupaa kwenda juu. Neno kupaa linaonyesha kwa linazungumzia kwamba alizamishwa ndani yetu. So baada ya kupotea kwenye macho ya wanafunzi, Kristo akaketishwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba ndani ya waamini. Haleluya! Sasa Yesu Kristo si kurudi, bali atafunuliwa. Biblia inazungumzia kuhusu ufunuo, atafunuliwa. Wakati wana wanafunuliwa, hiyo ndio siku na Bwana anafunuliwa pamoja nasi. So Yesu atatokea ndani yetu. Haleluya! Tutamwona kiuhalisia na tutaona kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo. Haleluya! Ondoa hofu, ondoa shaka, ondoa kutokuamini. Umembeba Yesu mzima mzima, hajapungukiwa chochote. Haleluya! Glory to God, glory to God. Umeubeba uzima wa milele. Ni uzima usiokuwa na kikomo, ni uzima ambao upunguki, ni uzima ambayo pokonyeki. Uzima tuliopewa unalindwa na Yesu mwenyewe, Yesu aliye ndani yetu. Glory to God, glory to Jesus. Hebu sikia, mwamini hana hofu wala mashaka kwamba akifa ataenda wapi. Kama uko hapa na bado uko na mashaka kwamba nikifa nitaenda wapi, basi mwalimu wako ako na shida. Wewe mwenyewe hauna shida. Shida ni mwalimu anayekufundisha, hajakufundisha ukweli. Maana mwamini anafaa kujua siku zote na ni uhakika, maana neno linasema hivyo. Baada ya maisha haya tunatumaini la kuvikwa miili mpya. Haleluya! So baada ya maisha haya ninamuona Yesu uso kwa uso, ninamuona baba yangu uso kwa uso. Paulo anasema nikifa ni faida. Haleluya! Maana nikifa umenipa transport ya haraka sana ya kukaa na Baba. Haleluya! So mwamini hana hofu akifa anaenda wapi. Ndio sababu hatuna hofu kwa ajili ya mauti. Tuko tayari kuhubiri Injili, tuko tayari kuriski kwa ajili ya Injili, maana hata tukifa katika mwili huu tuko pamoja na Baba yetu. Haleluya! Glory to God, glory to God. Kuna siku moja Paulo aliambiwa huku Yerusalemu nataka kwenda, kuna hatari, utashikwa, utawekwa magerezani. Paulo akawaambia msifanye, yani msiniogopeshe. Yerusalemu nitaenda, na zaidi ya kusema nitateswa, niko tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Kuna watu hapo wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Uko tayari kufa kwa ajili ya Injili? Basi mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Rejoice, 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 rejoice. Glory! Hallelujah. Unajua wakati mwingine mimi wanasema, wakati mwingine watu wanakaa vipofu vipofu hivi. Yesu mwenyewe anasema kwamba wale Baba aliyenipa hakuna mtu Yaani alikuwa anamaanisha hata shetani, hata malaika, hata mauti, hata chochote kinaweza kunipokonya kwa sababu baba yangu ni mkuu. Haleluya. Unajua ukiniambia kwamba unajua wakati mwingine wanashangaa watu wameinua dhambi kana kwamba Mungu ameshindwa na dhambi. Imagine. Mpaka mtu anaimba, anaomba, anasema hivi, Baba sistahili, wewe ni mtakatifu sana, sistahili hata kukua makao yako. Na Biblia inasema sisi ni makao yake. Wewe ni mshamba wa wapi? Mtu mtakaye mlaumu ni mwalimu wako. Na by the way, kama hivi vitu huvijui, mwalimu wako harudi shule. Harudi shule. Si vibaya mwalimu kurudi shule ili akufundishe vizuri, si ndio? Glory to God. Glory to Jesus. Yesu alishinda dhambi ama hakushinda? Aliposhinda dhambi, hebu sikia, Biblia Paulo anasema kwamba alipokufa tulikufa pamoja naye. Aliposikwa tulisikwa pamoja naye. Na alipofufuka tulifuka pamoja naye. So Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. So manake hata sisi tulifia dhambi. Haleluya. So siku tatu Yesu anapofufuka akiwa ameshinda dhambi, amebeba utukufu, hivyo ndivyo na sisi tulifuka pamoja naye tukiwa tumeshinda dhambi. Manake dhambi haina nguvu kwa mwana wa Mungu. Dhambi ina nguvu kwa asiyeamini. Lakini yule ambaye ameipokea Injili na kuiamini Injili, dhambi haina nguvu juu yake. Haleluya. Nikuulize swali. Wangapi wanajua maiti? Unajua maiti? Sawa. Huyu jamaa saa hii nataka kuvumilia tu kwa sasa hivi. Yeah. Avumilia, nataka nikuslap kofi moja na nirudishe nyingine. Utasikia uchungu. Maana yake atasikia uchungu. Si ni kweli? Nikimlima mangumi, ni mlima mangumi, damu itatoka talia, si ndio? Na wakati amekufa, hata umchape, hata umtunge shindano, hata umchome. So mtu ambaye yuko hai katika dhambi ni mtu ambaye hajafanya nini? Hajaamini. Lakini mtu ambaye aliamini Injili, utu wake wa kale, utu wa dhambi ulikufa pamoja na Kristo. Manake akapewa utu mpya ndani ya Kristo. Ndio sababu Biblia inasema ukiwa ndani ya Kristo unakuwa ni kiumbe kipya. Ya kale yameisha, tazama yamekuwa mapya. Ya kale pale anazungumzia nature, ile asili uliyokuwa nayo ya dhambi, asili iliyokuwa inazaa uovu, hiyo asili ilikufa. Ulifufuka na asili mpya ndani ya Yesu Kristo. So kama Kristo anaishi milele, na wewe unaishi milele. Glory to God. Kama Kristo anaishi milele, na wewe unaishi. Paulo anasema kwamba kama Kristo hakufufuka tungalimo katika dhambi zetu. Je, nina swali, Kristo alifufuka? Tunaamini katika ufufuo wake. Maanake hatumo ndani ya dhambi. Na dhambi haina nguvu juu yetu. Sisi tumeishinda nini? Dhambi. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Tumehesabiwa haki. By the way, wakati mwingine unashangaa. Waimbaji, unajua so unakuja mnaimba, tumehesabiwa haki ni kwa neema. Halafu nyinyi yao mmebadilika tena, mmeanza Bwana tusamee dhambi zetu, hatufai, hatufai. Are you normal? Are you mad? Uliyekuwa unaimba umehesabiwa haki. Wewe unajua maana ya kuhesabiwa haki? Do you know? Unajua kuhesabiwa haki inamaanisha umekuwa proclaimed. Umetangazwa. Si kwamba umejihesabia. Ulitangazwa mwenye haki. Tukubaliane na neno la Bwana. Kama linasema umehesabiwa haki, basi kubali wewe ni mwenye haki. Umehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza ukaingishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maanake tumevuka kutoka mautini tukaingia uzima. Tulitolewa, hatukujifanya. Tulitolewa tukaingishwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
Leo hii tuko ndani ya ufalme na ufalme uko ndani yetu. Haleluya! Tuketi, tuketi, tuketi.